Mheshimiwa Waziri wetu wa Mali Asili na Utalii, Mheshimiwa Angela Kairuki, pamoja na msafara wako, lakini mwenyekiti wetu, mama yetu mpendwa, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya hii, viongozi wote, mheshimiwa madiwani wenzangu ambao mpo hapa, watendaji serikalini, wataalamu wa maliasili, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Igunda oye! Igava safi! Poleni sana na kadhia kubwa iliyokuwa inawasumbua na tembo. Poleni sana. Mheshimiwa Waziri, tunatambua changamoto hii iko maeneo mengi, lakini kwa upendo wa kipekee leo umeamua uje Mbarali. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri. Hebu tumpigie makofi Mheshimiwa Waziri wetu. Tunatambua changamoto hii ni kubwa nchi nzima, lakini kwa upendo alionao kwa sisi wana Mbarali, jana watu wameshaanza kazi na leo zaidi ya tembo 60 wamerudishwa hifadhini. Padogo hapo Igunda, padogo hapo Igunda oye! Kwa kweli Mheshimiwa Waziri, tembo walitunyima usingizi. Wananchi wa Igunda hawakuweza kulala kwa amani. Niwapongeze sana wataalamu wote wa kutoka ofisi yako Mheshimiwa Waziri. Wamefanya kazi usiku na mchana na tunaona matokeo yanaenda kuwa mazuri. Mpaka sasa zaidi ya tembo 60 zimesharudishwa hifadhini. Hiyo ni hatua kubwa na ninaamini Wanaigava na maeneo mengine na vijiji vyote tutalala sasa usingizi kidogo. Si ndio ndugu zangu? Jambo moja, nisiwe muongeaji sana, utupelekee shukrani zetu za dhati kwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kusikia kilio cha Wanambarali na kufanya haraka kuja kutuma timu itusaidie kuondokana na kadhia hii ya tembo. Na ninaamini bajeti yako inakaribia Mheshimiwa Waziri. Tuone bajeti ya kuwalipa fidia wananchi hawa ikipatiwa kipaumbele. Lakini ya pili, wako wananchi ambao wana miaka miwili mitatu nyuma walishafanyiwa tathmini, mpaka leo hawajalipwa. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa Mheshimiwa Waziri. Tunaomba mambo haya yafanyiwe kazi ili wananchi hawa waweze angalau kupunguza machungu ambayo wameletewa na hawa wanyama. CCM oye! Asanteni sana na washukuru sana.
Ndugu zangu, tumekuja hapa. Changamoto hii imetufanya tuwe na mikakati mingi. Tunayo mikakati ya muda mfupi. Mmekuwa mkiona sehemu zingine tukimwaga pilipili, sehemu zingine tukielekeza wananchi wetu waweze kulima ufuta, sehemu nyingine tumekuwa tukielekeza walime mazao mengine ambayo hayapendwi sana na tembo. Kwa kwanza nitoe rai, tuzingatie mpango wa matumizi bora ya ardhi umeelekeza nini. Lakini la pili, wataalamu wetu wa ugani na maafisa kilimo kuendelea kushauri wananchi wetu, sababu ukiangalia wengine shughuli za kilimo zimejikita katika ushoroba au mapito ya wanyamapori hawa, na watakuwa wakiendelea kupita kwa nyakati mbalimbali. Kwa hiyo ni lazima tuone namna gani pia, pamoja na kwamba tunalima mazao ya chakula, tujielekeze kuyalima katika maeneo ambayo hayana changamoto hiyo, na kwenye maeneo yenye changamoto basi tujielekeze kulima mazao ambayo tunafahamu hayaathiriwi sana na wanyamapori wetu wakali na waharibifu. Lakini vile vile tumekuwa tukiangalia mikakati yetu na mafunzo tunayoyatoa. Tunaangalia mazingira mahsusi na maalum kwa namna ambavyo wananchi wetu wamekuwa wakiathiriwa. Kipekee kwenye eneo hili niwashukuru sana. Niwashukuru sana askari wetu wa vijiji wanyamapori VGS. Wamefanya kazi kubwa, wamefanya kazi kubwa na nzuri, pamoja na changamoto nyingi walionazo. Lakini nyakati zote wakiitwa kusaidiana na WDGOs wetu na TANAPA na TAWA, lakini na nyinyi wananchi mnapopata athari, wamekuwa wakifanya kazi kubwa na nzuri. Ninaendelea kuwashukuru, na sisi kwa upande wetu kama serikali nimhakikishie Mheshimiwa Mbunge na wananchi wa Igunda na Igava na Mbarali nzima na nchi nzima kwa ujumla wake, tumejipanga kuweka mkazo mkubwa katika bajeti yetu kama serikali. Bajeti yetu tutakayoenda kuisoma tarehe 30 Mei itajielekeza kwa kiasi kikubwa kutatua changamoto hii inayojibu mwingiliano kati ya binadamu na wanyamapori. Hatua hizi tunazoendelea nazo za kutumia teknolojia, hatua tunazoendelea nazo za kutumia ndege nyuki katika kufanya doria, lakini pia katika kufukuza wanyama wakali. Teknolojia tunayotumia kutumia helikopta mmeiona hapa kwa siku mbili iko Mbarali, na leo hii itaendelea, lakini pia tunatafuta suluhisho na mwarobaini wa muda mrefu. Tunashukuru tumeona kwenye wilaya mbalimbali Bunda, Same, Mwanga, Liwale, Ruangwa na Chingwea na sehemu nyingine ambazo tumeelekeza na kutumia matumizi ya teknolojia kufukuza tembo, lakini pia kuwafunga mika. Najua kadhia kubwa mlioipata. Inawezekana nyinyi mkaona labda tulioko huko makao makuu Dodoma hatufahamu. Kama serikali na kama Chama cha Mapinduzi hatufurahii kuona uhai wa mtu ukiondoka kutokana na umuhimu wa suala zima la uhifadhi. Lakini ukiangalia katika maeneo yetu yalivyotengwa, ardhi ya Tanzania 1/3 ya eneo lake, ardhi yake imetengwa kwa ajili ya uhifadhi. Asilimia 32.5 imetengwa kwa ajili ya shughuli za uhifadhi. Kwa nini? Kwa sababu katika taifa letu, katika nchi yetu, hatuko binadamu peke yetu. Tuko binadamu, tuko na viumbe vingine. Swala linakuja tu kwenye namna gani mnaishi pamoja. Wote wana mazingira mahsusi maalum na mahitaji mahsusi na maalum. Sasa hapo kwenye mgawanyo wa nani atumie vipi eneo lake, ndio pamekuwa na changamoto ya mwingiliano ambao kama serikali tumekuwa tukiendelea kuchukua hatua. Na tuendelee kuhakikishia tutaendelea kusimamia mgawanyo mzuri wa matumizi bora ya ardhi, tukihakikisha kwamba pamoja na mafanikio tunayopata kama taifa katika swala zima la uhifadhi, ni vema pia tuendelee kushughulikia migongano mbalimbali ya wanyamapori na binadamu kila mara inapojitokeza. Tunawashukuru kwa namna ambavyo mmeendelea kuchukua jitihada mbalimbali. Mmekuwa mkitumia mbinu zenu za kawaida za jadi, mmekuwa mkitumia madebe, mmekuwa mkijenga vibanda katika sehemu za mashamba yenu, mmekuwa mkiweka nyinyi wenyewe askari kuweza kulinda maeneo ambayo mnafanyia shughuli zenu za kilimo. Tunawashukuru pia nanyi kwa kujiongeza na kwa mchango wenu wa mbinu hizo za jadi. Inawezekana wakati mwingine zikawa zilifanya kazi, lakini inawezekana kwa wakati mwingine pia mbinu hizo zikawa zilizidiwa. Lakini tunawashukuru sana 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 na tunaendelea kuwapa pole. Mmemsikia Mheshimiwa mbunge hapa ameeleza changamoto ya madai ya fidia. Ni kweli kama serikali tangu mwaka 2017 tumekuwa tukiona hizi changamoto na tumekuwa tukihakikisha kila inapojitokeza basi tuweze kutoa mkono wa pole, tuweze kutoa mkono wa faraja kwa ajili ya kuweza kuwalipa wananchi wetu waliopoteza uhai, lakini pia ambao wameweza kuharibiwa mazao yao. Hata siku moja huwezi kufidia uhai wa mtu, ndugu zangu, hata siku moja. Kenya wanafanya hivyo, Namibia wengine wanaenda kwenye mabima, mifumo iko mingi, lakini sisi kama taifa la Tanzania tumekuwa na namna ya kutoa tu pole na mkono wa faraja. Unaweza ukasema kiwango kweli ni kidogo, tunakifanyia kazi kwa sasa. Tunazo kanuni zetu za fidia za mwaka 2011. Tunaendelea kufanya mashauriano na wenzetu wa Wizara ya Fedha ili kuona viwango vile tuweze kuviboresha kwa namna gani. Je, kima cha chini cha ardhi kwa upande wa mashamba na mazao yaliyoathiriwa kiwe ni kipi? Je, kiwango cha juu cha mazao kilichoathiriwa kiwe ni cha idadi gani? Kwa tunaomba muendelee kuvuta subira.
Wakati tunaendelea kukamilisha kufanya tathmini kuweza kuona kama taifa na kwa mujibu wa mtiririko wa matukio ambayo yamekuwa yakitokea, ni kiwango cha aina gani ambacho kama taifa tunaweza kukilipa kama mkono wa pole na faraja na si fidia. Mama Samia wewe. Toka mwaka 2017 hadi Machi mwaka huu tumeweza kulipa fidia ya takriban shilingi bilioni 11.08 nchi nzima, lakini vile vile kwa upande wa hapa Mbarali tutaendelea pia kufanya uhakiki na tumeweza kuhakiki madai ya tangu Machi mwaka 2022 mpaka Aprili mwaka 2023 na tumeweza kupata waathirika 364 ambao gharama yao inagharimu takriban shilingi milioni 82,045,000. Kuanzia wiki ijayo tumepanga kuweza kulipa waathirika wa vijiji vya Igunda, vijiji vya Rujewa, kijiji cha Mapogoro, mtanisamee nikikosea majina, kijiji cha Mlungu kiko sawa eh? Kijiji cha Lwalanje, Liwalanje, kuna Vikaye, kuna Nyeregete, huu mwandiko huu, kuna Manyenga, mwandiko aliyeniandikia.